Siwezi lala kwa kiti ati juu uko na mtoto kwa bed na nimekuja sleepover.
Ui, ni hii kitanda ulinunua?
Ah, mi sikubai lakini
Hii kitanda ulibuy? Alafu sasa ati unataka kulala kwa bed, lazima ulale kwa bed. Juu umekuja sleepover hata una aibu.
Akinyi.
Una aibu. Una aibu hata kusema umekuja sleepover.
Basi naona ndio.
Wanaume wenzako akikusikia umekuja sleepover kwa mwanamke, nyumba hii, nyumba huu unalipia.
Basi, ni shopping tu.
Sasa shopping, chakula yenye nitakula ni shopping gani? Maziwa moja hapo hivyo na kiberiti ndio shopping unaita?
Basi wewe
Ulisikia sina gasi huku ya kuwasha ndio unakuja na kiberiti.
basi fanya aje, wacha tusigombane. Wacha
Ama unasikia mimi navutanga sigara?
Akinyi, wacha tusigombane. Ni fanya aje, nipe tu nifungulie mlango na unirudishie tu shopping yangu.
Enda uchukue tu viziwa twako tuko hapo hivyo na kakiberiti kako uende.
Na unga pia.
Unga gani?
Hiyo si nilikuwa tuja na unga mbili ya chapati na ya uji na ya nini.
Ongea ongea haraka haraka kulala.
Mtoto si ndiye amelala, si umeniweka kwa kiti sana. Sasa naweza kuja aje sleepover?
Sije wewe huwa una moan, shida yako ni hiyo. Huyu mtoto ako na masikio sharp, kitu kidogo hivi ashaamka.
Ndio nasema sikatai, lakini huku ni kwako na mimi siwezi lala kwa kiti na nimekuja sleepover.
Sasa umekuja kwangu sleepover na unajua niko na mtoto.
Na sisi tulikuwa tumeongea, si ungepanga basi mtoto alale kwa kiti hata kama ni mapema.
Wewe si mbona hukuniita kwako? Eh? Mbona hukuniita kwako?
Si nikwambia huko tunaishi na Morgan.
Sasa heri Morgan ni mtu mkubwa, yeye wewe ukianza kumoni yeye ananyonga. Huyu mtoto atafanya nini?
Ah, ona mimi naumia manze.
Eh?
Mimi ni okay, mimi ni mzazi kama wewe. Mimi ni mzazi. Mimi ni mzazi kama wewe basi.
Eh? Sasa we uzazi yako na mimi hapa tuna situation yenye tuko ndani inahusiana nini?
Ndio nauliza, si utoke tu basi twende kwa nini kwa sitting room.
Wapi? Kwa sitting room gani? Hiyo sitting room yenye iko almost the same na hii room.
Sasa si ni kwako, si twende. Sasa mimi nitalala aje kwa kiti?
Tutafanya aje ndio usimon juu wewe shida yako wewe unatoa masauti. Wewe hata huwezi fanya polepole.
Kwa hiyo ndio nauliza twende tu kwa sitting room. Tukue huko.
Wewe itabidi tu wewe enda ulale.
Sasa
Akienda kesho shule.
unajua sasa shida ni na sasa shopping yangu juu sasa nimekufanyia shopping.
Sasa juu umefanya shopping tutangazie kila mtu ama.
Ah, na sasa kwa hiyo ndio nauliza nimefanya.
Sasa si nimesema kesho ah.
Sulwe, mimi nimekuambia nimefanya shopping yangu na mimi siwezi lala kwa kiti ati juu uko na mtoto kwa bed na nimekuja sleepover.
Ui, ni hii kitanda ulinunua?
Ah, mi sikubai lakini
Hii kitanda ulibuy? Alafu sasa ati unataka kulala kwa bed, lazima ulale kwa bed. Juu umekuja sleepover hata una aibu.
Akinyi.
Una aibu. Una aibu hata kusema umekuja sleepover.
Basi naona ndio.
Wanaume wenzako akikusikia umekuja sleepover kwa mwanamke, nyumba hii, nyumba huu unalipia.
Basi, ni shopping tu.
Sasa shopping, chakula yenye nitakula ni shopping gani? Maziwa moja hapo hivyo na kiberiti ndio shopping unaita?
Basi wewe
Ulisikia sina gasi huku ya kuwasha ndio unakuja na kiberiti.
basi fanya aje, wacha tusigombane. Wacha
Ama unasikia mimi navutanga sigara?
Akinyi, wacha tusigombane. Ni fanya aje, nipe tu nifungulie mlango na unirudishie tu shopping yangu.
Enda uchukue tu viziwa twako tuko hapo hivyo na kakiberiti kako uende.
Na unga pia.
Unga gani?
Hiyo si nilikuwa tuja na unga mbili ya chapati na ya uji na ya nini.
Wewe ukakuja na unga mbili ya chapati.
Nakhecha nende bufu kandi khukhupa luloyi eh. Mimi kama hivi ndio unakulanga wanaume eh.
Kijana, kijana sikia. Sikia, sikia. Mimi sina shida na wewe.
Basi nifungu okay.
Unaona hapa saa hizi nje nikasimama nikasema mwizi.
Ah, ah.
Unaenda kama umechomwa hizo matako, utaenda na matako moja.
Tawe.
Mimi nakwambia ukweli.
Fanyaje?
It's either ulale kwa kitu uvumilie mpaka kesho asubuhi.
Na sleepover yenyewe sasa.
Mpaka kesho sio ndio sleepover. Kwani umesleep? As long as umesleep.
Over.
Over what?
Overnight, overnight me and you. Over.
Overnight what? End and sleep overnight chair. End ulale kwa chair.
Sulu hapo sasa hapo. Eh.
Nini?
Hapo yana tunapelekana vibaya hapo.
Mimi usinisumbue. Kama unataka ulale hapo chini, kama unataka sikusikii.
Ah, fanyaje? Songa songa. Songa songa kidogo huko.
Wewe unataka kuharibu mtoto wangu. Unataka kuharibu nifanye mbele ya mtoto wangu.
Si utakuwa umeangalia side.
Wako mahali, unataka kuharibu wangu, si ndio?
Basi fanya sukamu kwa kiti basi.
Mimi siendi kwa kiti sije.
Ona kuja tu tuongee.
Tu kwani hatuongei hapa?
Ah, kuja tuongelee, yaani mtoto asisikie. Ona babe, cheki.
Sije nimechoka, mimi nataka kulala.
Ona.
Ah, ah.
Ba, yani ni yani uliweka wapi hiyo ni uruba?
Uruba gani? Yaani sije.
Mama yangu. Na uko serious?
Nende nayo.
Kitu inakuuma ni shopping.
Na mechi wewe, unajua nilijua sasa nikikuja nikununulie hizo.
Na unaona unalia.
Nilikuwa najua hapa nikikuja.
Sasa unalia nini?
Eh?
Unalia nini?
Nyege. Ama fanya hivi. Ndio angalia huko.
Nini wasije mimi utalia damu. Wewe ukitaka lia nini yoyote, lakini mimi Sasa uko serious nifanye nini?
Lakini kwa serious. Wacha nikurudishe basi kwa uzazi. Sisi wazazi.
Uzazi imefanya nini? Uzazi yangu imekataa, itaki kutoka hapa. Wewe peleka uzazi yako kwa kiti.
Sawa. Fanyaje?
Endo ulilie huko mbali.
Ha shopping yako.
Mimi machozi yako haishtui ndwele wala sikio.
Ndio nasemaje?
Nasema. Sijetoka hapa.
Ha shopping ni jana
Wachana na shopping.
Hiyo unga yenye umetoboa ni sawa, ndakuachia.
Ati nimetoboa, sijejua tujakuja na unga, umekuja na kamaziwa na kakiberiti.
Basi.
Hiyo uto ndo tu vitu umebeba.
Lakini fanyaje? Badala ya kuaibika nikirudi na shopping mechi nilikuwa nimekamia tu. Acha tu niseme tu.
Si nasema asubuhi, shida yako ni nini?
Asubuhi. Sasa si nitakuwa naenda kazi.
Morning glory. Tapeleka mtoto leo shule mapema.
Hapo.
CJ.
Ukitaka lala hapo.
Oh, CJ, ulikosea wapi CJ?